Sifa Yesu Kristu. Asalamu alaikum. Ya always kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufika salama Dodoma na pia katika mkutano huu. Lakini cha pili, kuelekea katika mchezo wetu wa kesho, ni mchezo wetu mgumu, lakini mchezo wetu muhimu sana kuelekea katika kuweza kutafuta pointi tatu muhimu sana. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuelekea katika mchezo wetu wa kesho kwa kuwaheshimu wapinzani wetu, kwa sababu mkubwa ni mkubwa tu always, kwa lazima tumheshimu. Kwa hiyo tunapoenda kupambana mkubwa, kwa hiyo lazima tujiandae sisi kisaikolojia vizuri, kwa sababu mchezo wa kesho ni mchezo wa akili tofauti na michezo mingine yote. Kwa hiyo mchezo wa kesho ni mchezo wa kutumia sana akili na nafasi. Tunapata nafasi tunaweza tukapambana katika kuelekea mchezo wetu wa kesho. Mpira sasa hivi umebadilika of course. Tuliko toka nyuma kule ule mpira wa power play, kama watu ukiangalia sasa hivi wachezaji wengi sana wamebadilika. Of course katika kipindi cha nyuma ile mpira gwaride, wachezaji ambao tumebakia sasa hivi Prison I think tupo kama wanne. Kwa hiyo mpira umebadilika, hata walimu naona wamebadilika, na sisi sasa hivi tunachukua walimu kutoka nje. Kwa hiyo mpira unabadilika, lakini sometimes tunapoingia katika ile power play ya kuweza kupambana, tunapambana. Kwa hiyo jua hilo, sisi kama wachezaji viongozi au mimi kama mchezaji mwandamizi, huwa mara nyingi sana tunajaribu kuongea na wenzangu wote kuhusiana na mchezo husika ambao unakwenda kuelekea, tuwe focused, tuna mechi ambayo tunakutana, lakini kikubwa tunamheshimu mpinzani wetu. Nikija kwa kaka pale uzungumza kuhusiana na venue ya uwanja kubadilika, it's true kwamba inaweza nakachanganya kabisa, lakini so ukiangalia uwanja wetu wa nyumbani kidogo umepata shida juu ya hizi mvua zinazokuwa zinaendelea, lakini as long kama sisi wachezaji match matured tunaweza tukapambana katika mechi sehemu yote. Ukiangalia Prison ni timu kongwe so far, ukiachana Simba Yanga, sisi ni timu kongwe pia. Kwa hiyo imani kila sehemu sisi tuna mashabiki, sema wingi wa mashabiki tutofautiana. Kwa hiyo mental kwa kila mchezaji yuko sawa. So kwa hiyo tutoa hofu tu kwamba kila mchezaji yuko sawa kiakili kuelekea katika mchezo wetu wa kesho. As long wa mwisho sisi kama wachezaji tunapoteza sana nafasi. Of course mpira ni mchezo wa bahati. Tunaweza tukatengeneza hata nafasi 100 lakini isiweze kupatikana hata moja. Lakini kwenye kuendelea kupambana na tunahamasishana sana. Kwa hiyo mpira ni mchezo wa bahati, siku ya siku tutabahatika kama ilivyokuwa mechi iliyopita na Namungo, walitutangulia mbili, so far bahati ikaja kwetu pia tukaweza goli zote tatu. Kwa hiyo ni vile ambavyo tutakuwa tumejipanga na kuweza kupambana katika mechi husika. Kwa hiyo kikubwa sisi kama wachezaji kujiandaa, tumejiandaa vizuri. Kikubwa tumuombe Mwenyezi Mungu tuweze kulala salama na kuamka salama kuelekea katika mchezo wetu wa kesho.
Thank you, and good day to each and everybody. Also, a good day to the coach and player and staff from Tanzania Prisons. Yes, I think preparations are going well. We also had a long travel to get here, and we've settled in well. We had a training session yesterday late afternoon, and then obviously today one more training session in preparation. But our preparation is not just the day or two before matches. Our preparation has been ongoing for since I've arrived for about 2 months, where we've been sort of building certain ways we want the team to be playing and applying themselves, both technically, physically, as well as mentally. So we understand that there's no easy game in the league, and if we do believe that we want to be challenging at the top end of the table, we need to ensure we prepare each and every game 100%, that we don't underestimate any of our opposition, and that we continue to improve on a daily basis as a team. But yeah, preparation's gone well. Looking forward to the match. Thank you. Thank you for all the questions. Good questions. Firstly, I believe that we have a certain way that we want to play, and I think a lot of our focus is on our tactical sort of game plan that we want to be implemented by the players. I do believe that from game to game, depending on the conditions of the pitch, depending a little bit on the opposition that we play, there are some sort of adjustments that one makes, but I think it's important for us to stick to our game model and the way we want to be progressing as a team and play in a way that we feel we can win football matches. Playing a team like Tanzania Prisons, I think any team in the league wants to do well when they play Simba, and that's part of the package that Simba have to deal with. And it's important that we stay focused, mentally prepared. Obviously being out of the Champions League, I think To be fair, the last couple of games of the Champions League actually gave us good momentum. It was an opportunity to grow and play against high-level opposition. We finished the Champions League with 2 draws and a win. I think that gave us momentum into the league. We've also gained a bit of momentum in the league in terms of winning our last 2 matches, and obviously also a win in the cup. So if you want to be challenging at the top end of the table, to be winning league, you have to show consistency. You have to overcome any obstacle, any challenge, whether it be conditions, whether it be the opposition, whatever they throw at us, we have to be prepared for that. So our mentality has to be really strong, and we have to play to our full potential. And we know that if we can do that and we can execute what we want to execute as a team, and everybody plays to their potential, then it obviously increases our chances of winning matches. And then lastly, as you rightly say, probabilities in football, every game is different. Games are not won on data. Games are won on the football field. So regardless of what's happened in the past, it's important for us to also be solid defensively and also ensure that we are asking our opposition questions defensively. And yes, they have had a good win coming off that will give them confidence, but so have we.
Kuanza na swali la kaka mkubwa pale, sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri, na kwa mchezo uliopita wa FA si tulipanga na Mwenyezi Mungu pia alipanga, na kile alichotujalia kukipata ndio hicho ambacho kilipatikana na kiliwapa furaha wana Simba, kwa sababu sisi kama Simba tunaamini kwenye ushindi tu. Mpira ni mchezo ambao tunacheza watu 22, ukiangalia sisi tuna malengo yetu na wenyewe pia wana malengo yao. Kwa hiyo kinachopatikana tunakipokea kwa mikono miwili, ili mradi kinaipatia Simba heshima, na tuko hapa kwa ajili ya kuipambania nembo ya Simba. Kwa hiyo chochote kitachopatikana ni kwa ajili ya wana Simba na Simba kwa ujumla.
Zuia iliza baba kisaikolojia au wachezaji sina. Wewe ulipo kipasa pasi na wachezaji waanza sometimes out so kisaikolojia kuelekea mchezo huu ambao unahusisha Tanzania ambao umekuwa uisa hapa siku ni pale saikolojia.
Kwenye swala la kisaikolojia sisi kwa upande wetu kama wachezaji tunashukuru tuko vizuri, yani kila kitu tunakipata kwa wakati na hatuna issue yoyote wala changamoto yoyote ambayo inaweza ikatufanya mchezo wa kesho kuwa mgumu kwetu au usiwe mchezo bora. Kwa hiyo tuna imani kwenye malengo yote na mipango ambayo team na management kwa ujumla imepanga, vitu vyote viko sawa na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafanya vizuri kwa mchezo wa kesho.
Ni kushukuru sana Vedastus Masinde kwa niaba ya wachezaji wenzako wa Simba Sports Club, lakini awali tulisikia kocha mkuu Steve Barker na Dodoma. Mbele yako ni waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali vya habari wamekusanyika hapa kwa ajili ya kusikia maandalizi ya mechi yako ya kesho. We know you talk all language, Swahili and the English. You can use both language. Welcome.
Okay. First of all, I would like to thank the Almighty because we had a long journey from there. We reached yesterday evening. We've already relaxed well. We've done a lot, some recovery for our match against Simba tomorrow. I think we still have one more training session in the evening. So from there, we'll know where we are and what we want to do against a strong team like Simba. But we are ready. I think tactically, we are good. Physically, we are good. But what now is remaining is the tactical part of it, because I think Simba is a big team. It has good players, good quality. But what we are basing our preparation on is collectively how we can manage to control the moments of the game. To start with you, I think it's been true. We've not been scoring as many goals as we wish. But at the end of the day, you see, when we concede, it's normally individual mistakes. It's not a collective mistake as a group, as defending. But we've tried to work very hard in the defensive organization.
So hopefully today, tomorrow, we won't make the same mistakes we've been making before. And hopefully if we do that, we won't concede. Then two, I think sometimes it's very, very unfair, because when you look at the reasons which were given by the authorities why we can't play in Mbeya, because I think if it's all about the fans and the players' security, and then the pitch also is not playable, that can warrant a ban on the pitch. But this was something to do with the vicinity of the pitch. So I don't know why it was done. And it's always good to play in front of your fans. No team would like to play away from its own fans. So sometimes it's unfair for some teams, because at the end of the day, you are supposed to play an equal number of matches away from home and equal number of matches at home. So when it comes at the end of the season and you've played more games away from home, because you've been playing a home in quotes away from home, so sometimes it's difficult. And we would have loved Simba to come and play in Mbeya, because even there, there are players or young players who will be motivated by seeing Simba playing there. There are very many fans who can't make it to come to Dodoma to see Simba play against their team. So it could have been much easier and very good for them to see Simba in Mbeya. So I think that's something which should be looked into. But all in all, I think we are prepared. We are prepared. We are very prepared to face Simba. As much as Simba is a big team, no doubt about it. But I think my team, the players are well motivated. It's a kind of a game where if you can't motivate yourself as a player, then where do you want to motivate yourself? Because Simba is a big team. If you can play well against Simba, that means you are a good player. And that's what we are coming to do tomorrow.